Unachokifanya mjomba, hamna tatizo, tuko pamoja na wewe, nafanya tuko pamoja.
Mimi nakutakia
kama kawaida, nakutakia safari njema Nenda baba, nenda.
sana. Tuonane na mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan.
Jamani, Mansuri oye!
Bwana, hizi ni ripoti za Ayo TV kutokea Kigoma, na sasa hivi niko na Mansuri Hussein ambaye ali make headline mwaka 2021, alitoka Kigoma kwa miguu mpaka Dar kwa ajili ya kwenda kutazama mechi kati ya Simba na Yanga. Ilikuwa ni gumzo sana na alitumia siku 22 njiani kwa ajili ya kwenda Dar kwa ajili ya kutazama hiyo mechi ya kati ya Yanga pamoja na Simba. Lakini kubwa zaidi ambalo sasa hivi mwaka 2023 amekuja nalo ni kuhusiana na ile ile tabia yake ama mazoezi ambayo yeye anasema kwa ajili ya kukimbia. Anatamani sasa hivi kwa ajili ya Yanga inafanya vizuri na tumeona ikishiriki katika fainali mbalimbali, lakini kubwa zaidi yeye anasema anatamani arudie tena kile ambacho alikifanya mwaka 2021 kutoka Kigoma mpaka Dar kwa miguu. Hajataja siku yenyewe ambayo pengine anatarajia kutoka Kigoma kwa ajili ya kwenda Dar kwa ajili ya kuisapoti Yanga tena kwa miguu. Lakini kingine anasema kutokana na mazuri ambayo yanafanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na anatamani pia atembee kwa miguu kutoka hapa mpaka Dodoma kwa ajili ya kwenda kumpongeza Mama Samia, hususani kwa kukamilisha Ikulu ya Chamwino. Lakini kuna mengi ambayo alitamani pia azungumze naye kuhusiana na miradi ya serikali ambayo inaendelea na mazuri kwa miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan. Hapa tutazungumza naye machache kuhusiana na hiyo ndoto ya kutaka kurudia tena kwa ajili ya kutembea kwa miguu kwa ajili ya Yanga, lakini pia hilo la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Aha, kwa jina naitwa Mansuri Huseni. Mimi ndio mshabiki wa Yanga ambayo nilikimbia Kigoma Dar es Salaam mwaka 2021 ambapo ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2021. Kwa hiyo nilisapoti Yanga Kigoma Dar es Salaam ambapo nilichukua siku 22 ambapo mimi mwenyewe sikupanda gari aina usafiri aina yoyote, kwa kuwa mimi ni mtu ambaye namhofu sana Mungu. Kwa hiyo nilifika salama salimini. Sasa kwanza moja, napenda kusapoti uongozi wa Yanga, kusapoti wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa kile wanachokifanya sasa hivi. Yanga branch kubwa sasa hivi imechukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, hatimaye Federation Cup Azam iko finali, lakini kubwa zaidi imefika shirikisho finali. Kwa hiyo mimi kama mimi na support sana mafanikio ya Yanga, na vile vile ilipofikia hapa basi mimi nimefarijika sana. Yaani natamani kama nilivyokimbia mwaka 2021, kama ingekuwa na mwaka huu basi nilikuwa nafurahi sana. Sasa hivi najifua vizuri sana kwa ajili ya kutaka kurudia tena awamu nyingine ya kuisapoti Yanga kwa kile wanachokifanya. Nataka kukimbia sasa hivi kwa sababu Dar es Salaam Yanga inafanya vizuri sana katika michezo yake yote. Wachezaji pale ambao wananifurahisha pale, kwanza moja Djigui Diarra, lakini kuna mchezaji Mayele pale ananifurahisha sana. Haya, kuna Juma Shabani, kuna Romalisa, lakini kuna Kibangala pamoja na mchezaji Khalid Aucho. Hao ni wachezaji ambao wananikosha sana katika nafsi yangu kile wanachokifanya katika branch ya Yanga. Yani kitu ambacho kinachonipa ni morali wa kuweza tena kuisupport na Yanga ni kile wanachokifanya, kwamba inafanya kitu kizuri sana kwa Tanzania, mpaka timu za nje pale wanaona Yanga sasa hivi inafanya kitu kizuri sana katika upande wa michezo. Kwa hiyo inanipa hamasa na mimi ili niweze kuibranch tena Yanga kwa awamu nyingine. Yaani kwa kile anachokifanya Rais Samia ambaye ni rais wa awamu ya sita, anafanya kitu kizuri sana katika nchi yetu ya Tanzania. Kwanza akafanya mambo mazuri sana, miradi mingi sana inaenda vizuri sana. Lakini achili hapo, ukiangalia katika upande wa soka, basi ameweza kuhamasisha sana, katoa dawa kuanzia milioni 5 kaenda milioni 10 mpaka sasa hivi kunako final ya Yanga Federation nani shirikisho, basi ameahidi kutoa kila goli moja milioni 20. Kwa hiyo mimi natamani kumsapoti mama kwa miaka miwili ya michezo kukimbia Kigoma hadi Dodoma kwenye Ikulu ya Chamwino kwa kuweza kumsapoti mama kwa kile ambacho anachokifanya upande wa michezo. Dodoma ni kilomita 800. Kwa sababu Kigoma Tabora kilomita 450, Tabora Dodoma kilomita 350. Kwa hiyo unapata kilomita 800. Wakati ule unapokimbia pale kuna changamoto, kwa changamoto zikosi, nilipata changamoto kwanza ya nyuki. Unaona bana? Kwa hiyo ni changamoto ndogo ndogo, lakini kubwa sana ilikuwa ya nyuki, lakini Mungu aliweza kunisimamia vizuri. Matatizo yote yale Mungu akanilinda nikafika Kigoma Dar es Salaam vizuri sana pasina shaka yoyote. Kwanza pamoja, kwanza lazima kwanza nimtafute mkuu wa mkoa niweze kuongea naye aweze kusupport moja mbili sana kunako mbio zangu hizi kwa ajili ya Mama Samia. Basi atakachonieleza ile mkuu wa mkoa basi niweze kutekeleza na kufuatilia visa kuweza kuonana na mama.
Kuhusu Bwana Mansur bwana, kufanya hicho anachotakiwa kukifanya tena, kwa kweli kwanza mimi nampongeza hata kama bado hajafanya, lakini pia namuamini kwa kiasi kikubwa, kwa sababu alichowahi kukifanya ni kikubwa zaidi ya hicho. Maana kilomita za kutoka hapa na Dar es Salaam na kilomita za kutoka hapa na Dodoma, kwa kweli za Dodoma ni ndogo, za Dar es Salaam ni nyingi. Lakini kitu ambacho nachokiona anafanya kitu kizuri sana, kitu kizuri na anatakiwa kupongezwa kwa sababu kwanza anawapa watu kitu ambacho kinachoita wake up call, yani amka au sio, zinduka. Kupata tu idea hii na kuona kwamba ana haki ya kumpongeza rais wake wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu ni kitu ambacho ni cha kipekee. Sio kila mmoja anaweza akawaza hichi. Kwa hiyo kwa sisi wakazi wa Kigoma, lakini pia kwa sisi ambao biashara zetu tunafanya kwa maana ya bodaboda kwa ujumla, tunampongeza na tunaona anachokifanya ni sahihi kabisa. Lakini pia tunapenda hata wangetokea watatu, wanne, watano, umenielewa, ikawa kama marathon moja ambayo ikapelekea wao kuonekana wanakwenda kufanya hicho kitu, kwa sababu anachokifanya Samia au anachokifanya rais wetu ni kitu kikubwa mno, kikubwa sana. Kuweza kujitolea kiasi cha fedha kwa maana ya mtu atakaotengeneza mazingira ya ushindi wa jambo lolote kwenye mechi aina yoyote ya timu ni jambo moja kubwa.
Kwanza cha kwanza mimi nianze kwa kumpongeza sana Mansuri, kiumbe ambaye ni wa zama za kale, zama za chuma na mawe, au mzee wa ulimbombo na ulindi, aliyozaliwa katika kizazi hichi, kwa sababu wale watu pekee kwenye safari ya watumwa ndio walikuwa wanapelekwa kilo masoko kwa kubeba mizigo kichwani, ila yeye anaweza kutembea kwa karne hii hapa mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kongole kwake. Mimi nipende kusema hii tembezi yake anataka kwenda kutembea kwa ajili ya kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan Dodoma, kwake yeye anazidi kujiongezea historia na kuandika rekodi zaidi. Na sisi kama wananchi wa mkoa wa Kigoma tutamsapoti, na mimi naweza kujitolea kumsapoti kutembea naye hapa mpaka Kibondo. Bwana Mansuri, kwa hautakuwa peke yako, tutakusapoti wengi tu. Ehe.
Mimi jambo la jamaa ambalo analolifanya ndugu yangu Bwana Mansuri la kukimbia kutoka hapa mpaka Dar es Salaam, kwanza moja nampongeza pia na kwa hili ambalo analojitolea sasa hivi la kutoka hapa kwenda tena Dar es Salaam kuangalia mechi ya Yanga, mimi ninaamini anaweza, na wapo washabiki wengine pia wa Yanga ambao aliowashawishi yeye wanaweza. Kwa hilo kwa kweli mimi kwanza namuunga mkono, namuunga support, lakini pia namuombea dua njema kwa Mwenyezi Mungu, na hii safari ambayo anatarajia kuifanya aifanye kwa amani na upendo. Mwenyezi Mungu atamjalia atafika Dar es Salaam salama.
Leo ameamua kujitolea na kufanya kitu bora zaidi, kukimbia ndani ya kilomita 1500 sio mchezo. Hayo yote ni mapenzi na kujitolea na kuonyesha kitu gani Yanga imechomuonyesha nia. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu amsaidie ndugu yangu Mansuri afike salama kabisa katika mbio zake ambazo anazozipanga. Naamini na litatimia jambo hili, na sisi kama wananchi, kama wapenzi wa Yanga tuko nyuma yake, tutamwakilisha.
Kutoka Kigoma, jina langu naitwa Ali Dreams TZA wa Ayo TV na millardayo.com.